Yo wanangu, inakuaje kama kawa? Dr. Upupu hapa. Sasa jana bwana, wakati niko zangu garage na Know the Future pamoja na Codax mtu makini bwana, niliwa challenge kidogo wanangu, nikaambia sasa hivi Nigeria wame Olamide, legend wa muziki huu wa Afrobeat, yeye alimrecognize Wizkid kuwa ndiyo king wa baada ya Fela Kuti. Amezungumza wakati yuko Canada mwezi uliopita. Stories zilikuwa mob hapo kwamba inawezekana vipi. Baadaye akaulizwa tena, bwana Olamide, uliongea vile ukiwa na akili zako timamu, unasimamia msimamo wako ule ule? Akasema yes, king wa Afrobeat ni Wizkid kwa sababu amesambaza culture ya Nigeria worldwide, lakini vile vile amepambania sana mziki wa African general, hajajitazama yeye mwenyewe. Ukiangalia vitu vingi ambavyo vimefanyika duniani kwenye Afrobeat, mziki wa Afrobeat, yeye ndo muasisi wa kujaza makumbi makubwa kama kina O2 Arena, kusupport na kusaidia washikaji wengine ambao wamekuwa na talent kubwa, kuwasogeza huko na mambo mengine mengi tu ambayo siwezi kuyamaliza hapa kuyaelezea.
Now let me say this clearly, I'm not taking anything back. Wizkid is the biggest Afrobeats artist of this generation.
Kwa hiyo Olamide Nigeria anamtaja Wizkid kuwa ndio king wa Afrobeat baada ya Fela Kuti. Kwa hiyo mimi nikarudi sasa Bongo, nikasema kibongo bongo hapa hivi ni nani anastahili kutwaa ama kubeba hiyo crown ya ufalme wa muziki wa Bongo Flava? Marioo Totobadi kwenye ngoma yake ya Haha Haha amejivalisha crown ile. I don't know, tuseme amejivalisha au amevishwa ufalme kwamba yeye ndo mfalme wa muziki huu wa Bongo Flava. Na recent kupitia mitandao yake mwenyewe aliandika akasema kwamba for time being hakuna msanii yeyote wa zamani mpaka wa sasa ambaye anampata yeye, anamgusa yeye kwenye game hii ya sasa hivi, kitu ambacho anafanya. Harmonize baada ya kupiga kipara nyuma hivi amechora tattoo ya ufalme uking kwenye eneo hili la hapa nyuma. Hiyo hapo picha yake kama ambavyo inaonekana hapo. Alikiba ana ufalme huo na sijui Alikiba amepewa na nani. Kama kapewa, kama alijipa mwenyewe, mnaweza mkanisaidia mawazo. Lakini je, ana deserve kuwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava? Natamani kusikia maoni yenu ninyi ambao mnanifuatilia hapa. Kwa Tanzania, nani anastahili crown hii aibebe? Tuko na Diamond, tuko na Alikiba, tuko na Harmonize, tupo na Marioo, tupo na Rayvanny, tupo na Dully Sykes, tupo na Mr Blue, tupo na Jocelyn, tupo na TID, tupo na nani tena, na Q Chilla ama Q Chief na wengine wengi. Listi ni ndefu. Nataka kusikia maoni yako wewe. Nani ana deserve kupewa crown ya muziki wa Bongo Flava? For now tu ile crown ya Alikiba tuivue, tumvue ufalme ule Alikiba, kwa sababu inawezekana alijipatia muda mrefu au alipewa muda mrefu, but game sasa hivi imechangamka. Nani anastahili kuvaa crown ya ufalme wa muziki wa Bongo Flava? Drop your comment.